Zote tunasema mitindo ama mwonekano huwa ni kitu positive sana kwa star yoyote, hasa upande wa muziki. Kwa nchini Marekani tumekuwa tukiona upande wa rappers, kumwona rapper labda akajichora tattoos, ana rasta, sio yeye amenyoa this, yupo kwenye mwonekano fulani, huwa ni the way tu ambavyo anakaa kama entertainer ili kujiposition zaidi katika njia ambayo ni sahihi ya kuzungumza na mashabiki zake. Urembo ni sehemu ya mitindo, lakini mitindo inasimama kama mitindo. Urembo si masuala kama kujichora tattoo ni sehemu ya urembo, lakini pia inahusu upande wa mitindo. Unajikuta mwanadada anajitoboa ulimi, anaweka sijui hereni kwenye kitovu na sehemu zingine, but hii pia ni urembo sawa, lakini ni part ya mitindo. Unajua kwa sasa tattoos upande wa mastaa, ukiachana wasanii, mastaa wote wale ni kitu cha kawaida sana. Mtu anaamua kumchora mama yake, anachora sijui msalaba, anachora tattoo ambayo inahusiana labda na jina la mpenzi wake, anachora tattoo ya ua na michoro mingine tu ambayo anaiona kwamba akiichora kwenye mwili wake basi inaleta mvuto zaidi. Tumekuwa tukiona mastaa mbalimbali hasa upande wa rappers wamekuwa wakiongozwa kwa kuichafua miili yao kwa kuchora tattoos mbalimbali. So hii ni sehemu tu ambayo star anaona kabisa akijichora huenda anajitofautisha na watu wengine. Kuna mtu anajichora tattoo karibu mwili mzima kiasi kwamba akivua nguo unaweza ukahisi kabisa bado kavaa nguo kutokana tu na kwamba ameuchafua mwili mzima na tattoos. Kama nilivyokuambia, muonekano ni kitu positive sana kwa star yoyote. And Lil Uzi Vert, rapper huyu kutokea pale state ya Philadelphia, ana muonekano wa kipekee sana. Huyu jamaa ukimtizama, ukiachana na tattoos ambazo kajichora kwenye mwili wake, hata usoni pia, lakini kwenye paji la uso hapa ana kidani cha dhahabu chenye gharama ya dola milioni 24 na hajaishia hapo kwa sasa. Ukiachana na tattoos ambazo kajichora takriban kwenye mwili mzima, ameamua pia kuchora tattoo kwenye ulimi wake. Imekuwa ni kitu cha kitofauti sana, lakini pia cha ajabu sana kuona eti jamaa sio kakosa sehemu ya kuchora tattoo mpaka kuamua kuweka tattoo kwenye ulimi. Just imagine. Kuna picha na videos ambazo kazishare kwenye mitandao ya kijamii huyu jamaa zikimuonesha the way ambavyo alikuwa anachora tattoo hiyo, na kisha kuna picha nyingine hii hapa ambayo inamuonesha tayari ameshachorwa, na hii ni tattoo ambayo ni kama kuna msalaba hivi, lakini ni wa kitofauti, kwani una alama moja ya kusimama na mbili ambazo zimepita katikati, na sijajua hii ni tattoo ambayo ina maana gani. Kwa hiki ambacho amekifanya rapper huyu kwa sasa amekuwa ni gumzo sana mitandaoni, kila mmoja akimjadili hii imekuwaje, kajifikiria nini mpaka kuamua kuchora tattoo kwenye ulimi, kwani hakuwa na sehemu nyingine ya kuchora. Siku zote tunasema kila mwanadamu ana akili zake, na hizi ndo akili za Lil Uzi Vert. Huyu jamaa ameonyesha kwamba kuna vitu ambavyo anavifikiria hakuna mwanadamu mwingine ambaye anaweza kuvifikiria ama kuvifanya kama yeye ambavyo kaamua kuvifanya. So na kuachia hapa videos and pictures uone jamaa ambavyo kajiacha kwa hii tattoo mpya, and then ushushe comment yako. Tumezoea kuona huwa ni kitu cha kawaida kumuona mwanadada akiwa ameweka hereni kwenye ulimi, ni kitu easy sana, ni sehemu ya urembo kwa wanadada. But hii hapa inatokea kwa Lil Uzi ambaye kaamua kuweka tattoo kwenye ulimi wake. Una kipi cha kusema? Shusha comment yako na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Mimi ni Jan Man.